Tukawepo tena jioni hii na tukaiona jioni hii. Asante Mwokozi wa ulimwengu, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye upo leo na hata kesho, na hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu ambayo hatuna Mungu mwingine. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kuwa umetupa katika mji huu tuiseme habari yako na wokovu wako na msamaha wa dhambi. Katika jina la Yesu Kristo tumeangusha kila ngome na kila nguvu za giza na kila uharibifu na kila elimu nyingine isiyokuwa elimu yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako Mungu. Neno hili likawe mbegu inayoweza kuzaa moja 30, nyingine 60 pamoja na 100. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tupe masikio ya kusikia, tupe kuyafahamu, tupe na kuyaelewa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii ni habari njema za Kristo, habari za wokovu na msamaha wa dhambi. Mungu ametukusudia tena kukanyaga katika mji huu kusema habari njema za wokovu na msamaha wa dhambi, kusema kwamba Yesu alisema kwamba kwangu kuna pumziko. Anasema kwangu kuna pumziko, mizigo yangu ni mepesi na nira yangu ni laini. Na akasema kwamba yeye ndo mchungaji wa pekee anayeacha kondoo 99 walioko ndani ya lango na kumtafuta mmoja aliyepotea. Kwa hiyo Injili ni uweza wa Mungu inayetafuta mtu kumwokoa. Ni uweza wa Mungu inayemtafuta aliyepotea, maana yake aliyoko nje ya Kristo. Ukiwa nje ya Kristo uko nje ya ufalme. Ukiwa nje ya Kristo uko nje ya ufalme. Na Biblia inasema kwamba tusome tu kitabu cha Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza inazungumza, inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, anasema sitopungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi, Biblia inasema kwamba huniongoza. Anasema kando ya maji ya utulivu hunilaza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lako. Sema nijapopita katika bonde, nijapopita katika bonde, anasema sitaogopa. Anasema la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mstari wa mwisho kabisa inasema kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Tunaona Biblia inasema kwamba yeye ndo mchungaji, na huyu mtu ambayo anazungumza kwamba Bwana ndiye mchungaji ni mtu ambayo alishasikia habari njema, ni mtu ambayo tayari yuko katika ufalme, ni mtu ambayo tayari wokovu imeshafika katika nyumbani mwake, ni mtu ambayo tayari neno la Mungu limeshabisha. Yesu anasema anabisha mlango, naye atakayefungua ataingia kwake ili afanye makao. Nataka nikwambie Biblia inasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu unaoweza kuleta wokovu. Nataka nikwambie Injili ni Kristo peke yake, na namna ya kubisha mlango ni neno unalolisikia liingie ndani yako, ni neno unalolisikia liingie ndani yako, liingie ndani yako, lifanyike makao. Anasema anabisha mlango, naye atakayefungua. Maana yake yule mtu atakayesikia na kuamini na kukiri kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha, anasema huyo mtu nitaingia kwake, nitafanya makao. Na anasema kwamba baada ya Yesu kufanya makao katika maisha yako, baada ya Yesu kupata nafasi katika maisha yako, anasema kwamba naye atakupa malisho, hautapungukiwa. Anasema kwamba yeye atakuwa mchungaji kwako, yeye atakuwa mwema kwako, na hakuna kitu kingine Kitakachochukua nafasi, kwa sababu tayari yeye ameshachukua nafasi. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasema kwamba akiisha bisha mlango, akiisha kuwapo kwako, anafanya makao. Mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Simoni Petro, Yesu akamwambia, maana Simoni alikuwa ni mvuvi wa samaki, akamwambia Yesu kwamba naweza nikakitumia chombo chako. Maana yake Biblia inasema kwamba palipo na hazina ndipo moyo ulipo, palipo na hazina ndipo moyo ulipo. Maana yake Petro hazina yake ilikuwa katika kile chombo, maana yake moyo wake aliweka katika kile chombo. Nataka nikwambie, Yesu alipoingia katika kile chombo, Simoni akaleta mahitaji yake. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu chochote. Tayari ameshamfanya Yesu awe mchungaji kwake, tayari ameshampa Yesu nafasi atawale katika kila sekta. Alipomwambia tumefanya kazi, akamwambia nenda ukatupe nyavu katika kilindini. Maana yake yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, yeye anaweza akabadilisha kila kitu ambacho kimeweza kushindikana, kila kitu ambacho kimeshakuwa kigumu. Nataka nikwambie, anasema nira yangu ni laini na mizigo yangu ni mepesi. Anasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tusome kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza. Ukisoma kwamba anasema kwamba Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno alilowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani yangu, ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu hamuwezi kufanya lolote. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba Yesu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli. Anasema Baba yangu ndiye mkulima. Sisi tuko kama matawi. Sisi tuko kama matawi na hatuwezi tukafanya jambo lolote tofauti kama tumeondoka nje ya tawi, na hatuwezi kuzaa matunda kama tuko nje ya tawi. Yesu anasema mimi ndimi mzabibu. Maana yake katika Kristo, katika yeye Kristo tunaweza tukatimilika, katika yeye tunaweza tukakamilika, katika yeye kila kitu ambacho tunakihitaji kinapatikana ndani ya Kristo. Nataka nikwambie mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili, mtu mmoja yule mdogo akamwambia baba yake, nipe mimi sehemu yangu ya urithi, nipe mimi sehemu yangu ya urithi. Nataka nikwambie hicho kitabu kinapatikana katika kitabu cha Luka 15 kuanzia 12. Inazungumza habari ya wana wawili. Mtu mmoja yule mdogo akamwambia baba yake, nipe mimi sehemu yangu ya urithi, nipe mimi sehemu yangu ya urithi. Yule mtu alipomwambia nipe mimi sehemu ya urithi, kwa sababu Biblia inasema kwamba alikuwa ni mwana, na ukishakuwa wewe ni mwana, wewe ni mtu ambayo una haki, wewe ni mtu ambayo una haki katika baba yako. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba kuna haki ambayo tunahesabiwa kwa imani. Ukimwamini Yesu unapokea haki ya kupokea ya kuwa mwana, unapokea hali ya kuwa mwana, unakuwa mwana, unahesabiwa haki katika ufalme. Huyu ndugu akamwambia baba yake, nipe mimi sehemu yangu ya urithi inayoniangukia. Alipopokea alienda akatapanya, akatumia kwa mambo ya uasherati. Lakini nataka nikwambie, alipotumia akatapanya, akamaliza kwa njia ambayo sio halali, kwa njia ambayo haikumpendeza baba yake. Alipokuwa akaamua kujilisha na nguruwe, akatafuta kazi, akawa anakula na nguruwe. Nataka nikwambie, siku moja akakaa akafikiria, akasema, watumwa wangapi wako kwa baba wanakula na kunywa? Kwa nini mimi nisirudi katika nyumba ya baba yangu nikawe mtumwa pale? Kwa nini nisirudi katika nyumba ya baba yangu nikawe mtumwa pale? Nataka nikwambie, alipofahamu ya kwamba ngoja arudi kwa baba yake akawe mtumwa, ili mradi akale, ili mradi akanywe, lakini yuko kwa baba yake, lakini ni mtumwa wa baba yake, sio mtumwa wa mtu mwingine. Nataka nikwambie, yule ndugu alipoamua kurudi kwa baba yake, alipofika kwa baba yake, baba yake akamuona kwa mbali alipokuwa anakuja, maana alisema mimi sifai tena kuwa mwana, mimi sifai tena kuitwa kwa jina lako.
Kwa sababu umenipa, nimetapanya, nimetumia katika njia ambayo haikupendezi. Lakini baba yake alipomuona akamkimbilia, akamlaki. Baada ya kumlaki, akawaita watumwa wake wafanyakazi, akawaambia, tafuteni vazi lililo bora mumvike, kwa sababu amepotea na sasa amerejea. Tafuteni viatu mumvalishe, kwa sababu amepotea na sasa amerudi. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kwa Yesu bado kinawezekana. Katika Yesu bado kinawezekana. Nataka nikwambie habari hii inatufundisha kwamba mtu huyu alipopewa sehemu yake ya urithi, alienda akatapanya, akatumia kwa njia ambayo sio halali. Lakini aliporudi kwa baba yake, baba yake akasema kwamba alipotea na sasa amerejea. Akasema, tafuteni ndama aliyenona aliye laini, mchinje ili tule na kufurahi, kwa sababu amepotea na sasa amerejea. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu yuko kwa ajili ya kukulisha. Yesu yuko kwa ajili ya kukuheshimisha. Nataka nikwambie kwa nini yule ndugu alienda kutapanya. Kwa nini yule ndugu kile kitu ambacho amepewa kama sehemu ya urithi, kile kitu ambacho amepewa kama sehemu yake iliyomwangukia, kwa nini kile kitu ameenda akapoteza? Kwa sababu ameenda nje ya ufalme. Kwa sababu ameenda nje ya ufalme. Nje ya ufalme kuna wanyang'anyi, nje ya ufalme kuna waganga, kuna washirikina. Nje ya ufalme kuna watu ambayo Biblia inasema mwivi yuko kwa ajili ya kuzunguka zunguka amtafute wa kumeza. Ukisoma katika Yohana 10:10 inasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Maana yake kazi yake yeye shetani ni uharibifu, asili yake ni uharibifu, asili yake ni kutawanya kile kidogo ulichokusanya, asili yake ni kukuiba, asili yake ni kukupoteza na kukuingizia uoga ili usiweze kufanikiwa. Nataka nikwambie, lakini Yesu anasema nalikuja kwa ajili ya uzima, nalikuja kwa ajili ya afya, nalikuja kwa ajili ya kile kitu kilichodhoofika iinuke tena kipate kutembea tena. Nataka nikwambie kwamba huyu ndugu alipofika katika nyumba, baba yake alisema kwamba tafuteni ndama aliyenona, tafuteni viatu, tafuteni vazi lililo bora, mumvalishe yeye. Lakini yule aliyekuwa amebaki nyumbani alikuwa ameenda shambani. Sasa aliporudi alisikia nyumbani mwake, akamwita mtumwa mmoja kabla ya kuingia nyumbani, akasema kuna nini katika nyumba ya baba yangu? Lakini wakamwambia kwamba ndugu yako amerudi baada ya kutapanya mali, amemaliza kila kitu, amerudi na baba yako amefanya sherehe. Lakini akasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi siku zote nimekaa hapa lakini baba yangu hajanifanyia chochote? Akamwambia baba yake, baba yake akamfuata akamwambia, mbona umegoma kuingia? Akasema mimi nilikuwa pamoja na wewe siku zote, mbona hujanifanyia chochote? Lakini nataka nikwambie, unaweza ukakaa katika ufalme, unaweza ukakaa katika ufalme, lakini usijigundue kwamba uko ndani ya ufalme. Ukishakuwa mwana, Biblia inasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana. Nataka nikwambie, Yesu anakupa leo, jioni ya leo, uwezo wa kufanyika mwana, na akishakupa uwezo wa kufanyika mwana, nataka nikwambie uko katika ufalme. Kila kitu utakachokihitaji unajichukulia kwa nafasi. Nataka nikwambie, Biblia ikasema akawafunulia akili zao ili waweze kuelewa maandiko. Maana yake andiko liko kwa ajili ya kukutimiza wewe, andiko liko kwa ajili ya wewe kukuinua na kukuvalisha na kukupandisha viwango vingine. Nataka nikwambie, huyu ndugu alipoambiwa kwamba mbona siku zote uko katika ufalme lakini hukutaka. Nataka nikwambie, kwa Yesu kila kitu kinahitajika, lakini ukisha kuwa umefahamu ya kwamba Mungu amekufanya kuwa mwana, Mungu amekufanya kuwa mwenye haki. Shetani yuko kwa ajili ya kujaribu, lakini hana mamlaka. Shetani yuko kwa ajili ya kukutikisa, lakini hana mamlaka, hana uwezo. Nataka nikwambie, Yesu alipokuja duniani, alikuja alivaa mwili kusudi ampate mtu mwenye mwili, kusudi ampate mtu aliyekuwa katika hali ya dhambi, apandishwe, ahesabiwe haki. Nataka nikwambie, alikufa akamhakikishia kwamba wewe una uzima, akamharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti. Biblia ikasema akamharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, akafunga mauti. Kwa hiyo mauti haina nguvu kwa ajili ya mtu mwenye haki, mauti haina nafasi kwa yule mwenye haki, kwa sababu Biblia inasema kuwapi nguvu zako ewe mauti? Kwa sababu Yesu alikwenda akafunga mauti. Yesu alifunga mauti na mauti haina tena nguvu. Hakuna kitu kitakachoweza kuja kuua kazi yako ikiwa Yesu ameshapata nafasi, ikiwa Yesu ameshaingia katika maisha yako, hakuna kitu ambacho kitaweza kikaua kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana katika maisha. Nataka nikwambie, utakapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Yesu ndio mwenye huruma. Yesu ndio mfalme wa wafalme. Mtu mmoja aliyekuwa mkuu wa sheria Akamwambia Yesu, hiyo inapatikana katika kitabu cha Luka 10 kuanzia mstari wa 25, 26 mpaka kuendelea na huku chini. Huyu mtu akamjia Yesu akamwambia, nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme? Lakini Yesu akamwambia kwamba unajuaje katika sheria? Unajuaje katika Torati? Akamwambia kwamba imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na jirani yako kama nafsi. Lakini mtu huyu akamwambia Yesu kwamba lakini jirani yangu ni nani? Yesu akamwambia kulikuwa kuna mtu mmoja ametoka Yerusalemu anaelekea Yeriko. Mtu huyu ametoka Yerusalemu anaelekea Yeriko, lakini alipofika njiani akakutana na wanyang'anyi. Nataka nikwambie, wanyang'anyi wako kwa ajili ya kukuharibu, wanyang'anyi wako kwa ajili ya kukutabisha na kukupiga na kukupoteza. Akapigwa na wanyang'anyi, akatupwa katika karibu na njia, karibu ya kufa, akatupwa karibu ya kufa. Lakini mtu mmoja aliyekuwa kuhani, mtu mmoja aliyekuwa kuhani akapita katika ile njia. Alipomuona yule bwana amelala katika ile njia, alimwangalia akasema, ah, shauri yake, akaondoka zake. Nataka nikwambie, mtu mmoja mwingine aliyekuwa Lawi, Lawi akapita katika ile njia. Alipomuona yule ndugu amelala pale karibu akufa, akasema, ah, shauri yake. Lakini nataka nikwambie, kuhani ni dini na Lawi nayo ni dini, lakini Msamaria mmoja, Wayahudi walimuita Yesu Msamaria, lakini Msamaria mmoja alipopita katika ile njia alimuona yule mtu amelala, akamchukua akampeleka katika nyumba ya kutunzia wageni, akamsafisha, akalipa kila gharama, akamlipa nyumba ya kulala. Baada ya kulipa nyumba ya kulala, akasema nitarudi siku nyingine nije nilipe dinari 200. Lakini yule mtu yule mwanasheria akamwambia, yupi jirani yako kati ya hawa watatu? Akasema kwamba ni huyu watatu, ni huyu Msamaria aliyemchukua akampeleka akamtibu kila kitu akalipa. Akamwambia kwamba huyo jirani ni Yesu peke yake. Nataka nikwambie jirani huyo ndio Yesu anayeweza kukubadilisha. Huyo ndio mfalme wa falme, huyo ndio mwokozi wa ulimwengu ambayo hakuna mwokozi atakayekuwa mwokozi. Nataka nikwambie Yesu Kristo ndio kila kitu katika maisha. Yesu Kristo ndio anaweza akakubadilisha. Yesu Kristo ndio anaweza akakuinua. Yesu Kristo ndio anaweza akakuponya na majeraha. Yesu Kristo ndio anaweza akanyamazisha dhoruba, kama alipokuwa aliwalazimisha wanafunzi siku moja akamwambia tuvuke kwenda ng'ambo, akamwambia vukeni tuende kule ng'ambo wa bahari. Lakini ilikuwa ni majira ya jioni, ilikuwa ni majira ya jioni, lakini wanafunzi wakavuka, yeye akabaki, akawa amebaki. Lakini wanafunzi walipokuwa wakisafiri walikuwa wakitaabika sana na chombo, mawimbi yakazidi yakapiga chombo huku na huku. Lakini nataka nikwambie, baada ya mawimbi kupiga chombo huku na huku, wanafunzi wakaanza kutaabika, wanafunzi wakaanza kupiga makasia, wakaanza kusema kwamba ni nani atakayeweza kutuokoa? Na Yesu hali akitembea juu ya maji akiwaona wanataabika, lakini akawaambia, mbona mmeacha imani? Mbona mmenyamazisha? Nataka nikwambie, Yesu amepewa mamlaka ya kunyamazisha kila kitu. Anasema jioni ya leo yeye ndio mchungaji. Na mstari wa 6 katika Zaburi ya 23 mstari wa 6 anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Lakini nataka nikwambie, Yesu atakapopata nafasi ndani ya maisha yako, hakika wema na fadhili zitakufuata. Wewe sio mtu wa kupungukiwa, wewe sio mtu wa kutaabishwa, wewe sio mtu wa kupigwa, wewe sio mtu wa kujeruhiwa. Yesu akipata nafasi katika maisha yako, Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 6:17, naomba nisome hicho andiko. Wagalatia 6 mstari wa 17. Kumbuka tu kwamba hii ni habari njema za wokovu. Hii ni habari ya Kristo, habari inayoweza kubadilisha. Wagalatia 6:17 inazungumza, inasema kwamba Wagalatia 6:17, Biblia inasema kwamba tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Ninachukua mwilini mwangu chapa zake Kristo. Baada ya mtu huyu kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha, akasema tangu sasa mtu asinitabishe, kwa kuwa katika mwili wangu ninachukua alama, ninachukua nguvu, ninachukua kushinda, ninachukua kutawala. Huyu mtu ndio mtu ambayo Biblia inasema katika Zaburi ya 23 kwamba baada ya kumpokea Yesu anasema tangu sasa Bwana ndiye mchungaji wangu. Tangu sasa kama nilikuwa napungukiwa, Bwana ndiye mchungaji wangu sasa. Tangu sasa kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinanitabisha, tangu sasa baada ya mimi kumpokea maisha mapya, maana ukimpokea Yesu umepokea maisha mapya, umepokea kushinda, umepokea kutawala, umepokea kumiliki, umepokea hali ya kuwa mwana. Na nataka nikwambie Biblia inavyozungumza katika Wagalatia 6:17 kwamba tangu sasa baada ya mtu kumpokea Kristo, unachukua maandiko haya kwamba tangu sasa baada ya mimi kupokea maisha mapya, baada ya mimi kupokea maisha ya kuwa pamoja na Kristo, mtu asinitabishe, kwa sababu katika mwili wangu nachukua alama, katika mwili wangu nachukua chapa zake Kristo. Nataka nikwambie Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, na Yesu anainua kile ambacho kimekufa. Anasema kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa na mtoto wake ambayo amelala na amelala katika hali ya kufa, lakini Yesu alipopita pale aliwaona wanalia sana, wakamuita Yesu aje amwangalie. Lakini alipofika pale, nataka nikwambie, watu walipokuwa wanalia, Yesu akawaambia kwamba nyamazeni, nyamazeni, msilie. Kwa nini alipokuwa anawaambia nyamazeni? Kwa sababu yeye alikuwa na mamlaka, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo. Akawaambia nyamazeni, mtoto hajafa, amelala tu. Nataka nikwambie Yesu anaweza kufufua kilichokufa. Yesu the moment atakapoingia katika maisha yako, kile biashara ambayo kimekufa, nataka nikwambie kinaenda kuwa na uzima, kinaenda kustawi tena. Maana anasema nalikuja wawe na uzima. Maana yake atakapoingia katika maisha yako, maisha yako itakuwa na uzima, biashara yako itakuwa na uzima, watoto wako, elimu ya watoto wako, kila sekta utakapopita, nataka nikwambie kwamba Yesu anakuja kwa ajili ya uzima. Yesu anakuja kwa ajili ya uzima. Aliwaambia wanafunzi, kwa nini mwaona shaka? Kwa nini mmeona shaka? Kwa nini mmeona shaka? Akaukemea bahari na bahari ikanyamaza. Nataka nikwambie kuna dhoruba ambayo niko katika maisha yako. Kuna dhoruba, kuna mawimbi ambayo yanapiga sana maisha yako, yanapiga sana makasia, unapiga sana, unashindwa kwamba niegemee wapi. Lakini nataka nikwambie yuko mfalme wa falme, yuko mwokozi wa ulimwengu, yuko aliyesema kwamba tafuteni vazi lililo bora mvike, kwa sababu amepotea na sasa amerejea. Yesu anakutafuta akuvishe vazi la heshima, akufanye kiumbe kipya tena, akufanye mwenye haki tena, akupeleke, akuweke katika sehemu ambayo hakuna kitu chochote kitakachoweza kugusa. Anasema yeye ni mchungaji, anasema hautataabika, anasema mizigo yangu ni mepesi na nira yangu ni laini. Anasema njooni kwangu. Hakuna tajiri yoyote na mwanadamu yoyote aliyeweza kuwaita watu, lakini yeye aliwaita makabila, aliwaita mtu wa namna yoyote, akasema kwangu kuna pumziko. Yesu anapumzisha mtu wa Mungu. Yesu anakutafuta akupumzishe tena. Anasema kwamba anabisha mlango, naye atakayefungua nitaingia kwake, nitafanya makao. Neno hili anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno kulikuwa kwa Mungu, na pasipo yeye hakikufanyika chochote. Alafu akasema neno ni Mungu, neno ni Kristo. Neno linapobisha mlango, Yesu ndo anabisha mlango. Yesu ndo anatafuta nafasi aingie. Yesu ndo anatafuta nafasi afanye makao katika maisha yako. Hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kutaabika tena. Anasema tangu sasa, tangu sasa maisha mapya niliyopokea, mtu asinitaabishe, mtu asinione mimi kama mtu dhaifu, mtu asinione mimi kama mtu ambaye siwezi, mtu asinione kama mimi ni mtu ambayo mimi ni mtu aibu, mtu asinione kwamba mimi ni mtu ambaye masikini sana. Anasema yeye anatajirisha, yeye anabadilisha, yeye anafanya kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anasema anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Kwa hiyo jioni ya leo ni nafasi yako kumpokea Yesu Kristo. Neno linabisha na linamtafuta mtu atakayeweza kumkaribisha, atakayeweza kumwambia unaweza kutumia chombo changu, ninaweza nikakitumia chombo chako. Yesu anatafuta mtu na amesema kwamba enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Nataka nikwambie Yesu anakutafuta kufanya kuwa mwanafunzi, anakutafuta aingie ndani yako, anabisha mlango aingie ndani ya maisha ya mtu mmoja, aweze kubadilisha jangwa likawe ziwa la maji, aweze kubadilisha historia ya maisha yako. Yesu atakapoingia katika maisha yako, Yesu utakapokiri kwa kinywa chako, anasema anabadilisha maisha yako, anabadilisha maisha yako, anaondoa jangwa alafu anafanya kuwa ziwa la maji, anafanya kuwa ziwa la maji. Anasema njooni kwangu, Anasema nitawapumzisha. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima wa milele, kwa Yesu kuna kushinda na zaidi ya kushinda, kwa Yesu kuna kutawala, kwa Yesu kuna kumiliki miliki zako, kwa Yesu kuna kuishwa tena, kwa Yesu kuna kugangwa moyo, kwa Yesu kuna majibu ya maombi yako. Anasema yeye ni Bwana wa yote, yeye ni Bwana wa yote. Maana yake kila kitu unachokihitaji, anasema mtakaloliomba jambo lolote kwa jina langu, kwa jina langu mtapewa. Maana yake mamlaka yote imo katika yeye. Alizaliwa kwa makusudi ili mimi nikombolewe. Kila kitu kimeshakuwa tayari, watu wa Mungu. Nataka nikwambie, wokovu umeshatolewa, kondoo ilishatolewa, kondoo ya dhabihu ilishatolewa. Yesu Kristo ameshatokea, Yesu Kristo ameshakanyaga ulimwengu. Ukisoma katika Warumi inasema kwamba atakapokuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu ambao ni Ibilisi amekwisha hukumiwa. Kwa ajili ya haki, kwa sababu alisema kwamba naenda kuandalia makao ili alipo yeye na sisi tuwepo. Maana yake Yesu ataweza kuhukumu ulimwengu kwa sababu ya imani. Nataka nikwambie kwamba kitu kidogo ambacho kinaweza kukusababishia kwamba usione raha yako, kitu kidogo ni kutokuwa na imani. Nataka nikwambie kwamba Israeli walikusudiwa na Mungu. Mungu aliwapenda sana Israeli. Mungu alisema hilo ni taifa langu, wale watu ni taifa langu. Akamtuma mtumishi wake Musa kuwakomboa wana wa Israeli huko katika hali ya utumwa, huko katika hali ya kutumikishwa. Nataka nikwambie, utumwa ni hali ya kukosa kujitawala. Utumwa ni hali ya kunyang'anywa uwezo wa kufikiria. Utumwa ni hali ya kunyang'anywa uwezo wa kufikiria. Utumwa ni kunyang'anywa uwezo wa kufanya jambo. Utumwa ni hali ya kuamrishwa, ya kufanyiwa fanya jambo kwa command bila mawazo yako, na unatumia mawazo ya mtu mwingine. Nataka nikwambie kuna utumwa ulioko katika dunia hii, lakini huo utumwa haiwezi. Yesu alisema kwamba nimekwisha kuwakomboa, dhabihu ilishatokea. Yesu alikuja akakanyaga ulimwengu, akasema nitakapokuja kila milima itashushwa na kila mabonde yatajazwa na kila njia iliyopinda anasema nitainyoosha. Kwa hiyo kila mapito Yesu amekwisha nyoosha. Anasema kwamba anasubiri mtu aseme naamini. Akishasema naamini, anaingia kwake, anafanya makao. Nataka nikwambie hapo ndipo utaona kwamba hautataabika tena, hautapiga makasia tena, maana ameingia mfalme wa falme, ameingia Mwokozi anayesema kwamba bahari tulia, nyamaza, wala usichafuke tena, usipige dhoruba tena. Nataka nikwambie Yesu alishafanyika wokovu na aliwakomboa wana wa Israeli kusudi waende wakamtumikie. Na sisi tulishakombolewa, maana Mungu alipoona kwamba pale Eden kila kitu kimeharibika, baada ya kumuumba mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam na Hawa, baada ya kuwaweka katika Eden, baada ya yule mwovu Ibilisi kuja kumdanganya na akaenda tofauti na Mungu alipomsemesha. Nataka nikwambie kwamba Yesu akasema kwamba nitafanya mpango mwingine, lile tunda nitaiweka ndani ya Kristo. Akamtafuta Kristo, Kristo aje atukomboe sisi, maana sisi tulikuwa tunahesabika kama ni watu wa laana, ni watu walioenda kinyume na Mungu, lakini alimtuma mwana ili atukomboe sisi, na sisi tumeshakombolewa na kila kitu kimeshakuwa seta, kila kitu kimeshakuwa tayari. Yesu ameshafanyika wokovu. Na nataka nikwambie hakuna kitu kibaya kwa Mungu kama mtu ambaye ameshindwa kumwamini Yesu. Wana wa Israeli walikusudiwa kwenda kuingia katika ile nchi, lakini walipowatuma wapelelezi kwenda kuichunguza ile nchi, walikuta majitu makubwa, walikuta hali ya namna nyingi ambao walisema kuna majitu na katika hiyo nchi ni nchi ambayo kuna milima na ni nchi ambayo kuna maukuta makubwa yaliyoenda mpaka mbinguni. Akasema hakika hatutaweza kuingia. Lakini Biblia ikasema kwamba kwa sababu ya kutokuamini kwao, Biblia ikasema kwamba watasota, watazunguka zunguka, hawataweza kuingia katika hiyo nchi. Mungu akakasirika akasema hakika yangu nawapia kwamba hawataweza kuingia katika ile nchi. Nataka nikwambie tuko katika ulimwengu ambayo dhoruba ni mingi sana, makasia ni mengi sana. Tunapita katika mapito makubwa, tunapita katika mapito, tunaona kama kuna magonjwa ambayo yamekuwa ni magonjwa ya kutisha, lakini nataka nikwambie Yesu yupo kwa ajili ya kunyamazisha kila kitu. Yesu yupo kwa ajili ya kunyamazisha. Yesu yupo kwa ajili ya kukemea. Yesu yupo kwa ajili ya kuzungumza jambo na kila kitu kinaweza kuwa sawa. Nataka nikwambie kwamba walishindwa kuingia, na wewe unaweza ukawa katika dunia hii, na katika maisha haya yapo katika kama maisha ya jangwani. Jangwani wale watu walikusudiwa sana Na Mungu alifanya ishara kubwa sana. Walipofika baharini, maadui wako nyuma wanawafata. Maana yake Farao na jeshi lake walikuwa wanataka kuwafuatilia wale wana wa Israeli ambao Mungu alifanya mpango wakatoka. Maadui wako nyuma wanakimbia, wanawafata hawa watu. Lakini nataka nikwambie, walipokuwa wanafata, Musa akamwambia Mungu, nifanye nini? Mungu akamwambia Musa, una nini katika mkono wako? Akasema ninao fimbo. Akasema nyosha fimbo yako. Mungu akafanya njia pasipo na njia, eneo ambalo katika sayansi ya dunia hii haiwezi kufanyika, haiwezi kutokea njia, mahali ambapo hakuna njia, mahali ambapo hakuna njia, Yesu akaonyesha njia, Yesu akatengeneza njia, Yesu akafanya mambo ambayo katika hali ya kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Yesu akatengeneza njia, wana wa Israeli wakavuka kabisa, wakaona kabisa ni pakavu, wakaona kabisa ni kama hapa, lakini ilikuwa ni ndani ya maji, ukuta wa maji ukatokea huku. Ni ishara ambayo Mungu alifanya mambo makubwa, lakini bado walipokuwa katika hali ya jangwa waliona njaa, lakini Mungu akafanya mana, Mungu akafanya namna, wakapata maji katika mwamba ulio mgumu, lakini bado walishindwa kumwamini Mungu. Lakini nataka niwaambie kwamba katika ulimwengu huu na katika dunia hii, inawezekana huko katika jangwa, unawezekana unapita sana katika maeneo ambalo huoni kwamba ni kuna njia gani, huoni kwamba nipite wapi. Nataka nikwambie yuko mfalme wa falme ambao the moment utakaposikia habari zake ambazo ni hii, utakapomwamini, utakapokiri kwa kinywa ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi katika maisha, nataka nikwambie kwamba hautapita tena jangwani. Anasema kwamba yeye ni maji ya uzima, yeye ni mlango, yeye ni mwanga. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu haji kwa mimi, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa njia ya Kristo kila kitu kinaweza kikakamilika. Kwa njia ya Kristo kila kitu kinawezekana. Nataka nikwambie jioni ya leo, hebu muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Hautakuwa mtu wa kupiga makasia tena, hautakuwa mtu wa kutaabika tena. Alipokuwa anatembea siku moja ndani ya maji, mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Petro alipomuona akasema, kama ni wewe Masia wa Mungu, kama ni wewe Kristo, niruhusu nitembee. Lakini nataka nikwambie, Petro alipokanyaga maji mara ya pili, mara ya tatu, mara nne, akaona shaka, akaangalia kelele za watu, akaona maji yalipokuwa yanapiga dhoruba. Baada ya kuona maji alianza kuzama. Nataka nikwambie, muamini Yesu, mwangalie Yesu jioni ya leo na kila kitu kinaweza kukathibitika. Lakini Petro alipokuwa akizama, alipokuwa akizama, alimuita Yesu mwana wa Mungu, Yesu wa Nazareti niokoe. Alipomuita Yesu niokoe, Yesu alimshika mkono. Nataka nikwambie, inawezekana unapita katika maisha ya kwamba unaona kama unazama, unaona kama umekaribia kaburi. Nataka nikwambie, hebu muite Yesu jioni ya leo, hebu muite Yesu katika maisha yako. Yesu atasikia, anasema nitasikia sauti na mimi nitawaokoa. Yesu yupo kwa ajili ya kunyamazisha, Yesu yupo kwa ajili ya wokovu, na wokovu imekwisha tolewa. Ni wewe kumwamini, ni wewe kusikia habari hii, na habari hii kusudi lake ni wewe kukubadilisha, ni wewe kuondoa kila jangwa, ni wewe kuondoa kila mizigo. Anasema nitawapumzisha, nitawapumzisha. Maana yake masumbufu ya maisha haya hayatakusumbua. Anasema mamlaka iko ndani yangu na nguvu iko ndani yangu. Yeye anakupa nguvu ya kupata utajiri. Anasema kwanza utafuteni kwanza ufalme wangu, ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie katika Yesu kuna ufalme, na nataka nikwambie katika ufalme kila kitu kinapatikana. Yule ndugu aliyekuwa mwana alipoondoka, alipopewa kila kitu alichokuwa amepewa, alipoondoka kwenda kutapanya, nataka nikwambie alitapanya na alimalizika na alichakaa kwa sababu alikuwa nje ya ufalme. Lakini angekuwa ndani ya ufalme, nataka nikwambie ndani ya ufalme kuna kutajirishwa, ndani ya ufalme kuna kuheshimishwa, ndani ya ufalme kuna kugangwa moyo. Nataka nikwambie kwamba neno hili linabisha mlango, linabisha mlango jioni ya leo. Jioni hii, naomba jioni hii isiwe jioni yako ya kawaida. Neno hili kwa makusudi yake ni kuokoa. Anasema injili ni uweza wa Mungu inayookoa. Injili ni uweza wa Mungu inayoweza kubadilisha. Injili ni mamlaka ya Kristo inayoweza kubadilisha. Nataka nikwambie inatosha sasa, maana Biblia inasema kwamba wokovu ni mtu kusikia na kuamini na kukiri kwa kinywa kupata wokovu. Ni jambo dogo sana ambalo limekwisha fanyika. Kondoo wa dhabihu imekwisha tolewa, Yesu Kristo. Unataabika nini? Unapita katika jangwa kwa sababu gani? Yesu yupo kwa ajili ya kukushika mkono, kama alipomshika huyu Petro alipoita kwamba Yesu nisaidie, kama alipomshika mkono Anaweza akakushika wewe jioni ya leo. Anasema kwamba yupo kwa ajili ya kuokoa, yupo kwa ajili ya kukubadilisha. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu.